Hallelujah. Besi. Ding, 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 ding. Achia, achia mzee. Haya, haya, haya. Twende hivi. Haya, tunaenda sasa. Jamani, tunaimba chorus hiyo. Amen. Hakuna kama. Sawa sawa. Haya. Jamani, makofi kwa wapiga muziki safi kabisa. Wewe wa vuvuzela ongeza kidogo. Vigelegele na makofi kwa Yesu huko. Haya, tunaanza sauti ya kwanza. Twende. Hakuna kama we. Yes. Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe. Mungu wote. Ya pili, ya kwanza, twende.
Hakuna kama wewe, Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe, Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe, Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe,
Wote hakuna hakuna kama hey,
Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe, Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Mungu, hakuna hey, Mungu hakuna kama wewe
usiyeshindwa, hakuna kama wewe,
Mungu usiyeshindwa,
Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe. Amen.
Mungu usiyeshindwa.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Amen. Amen. Tukae. Amen. Kaa, Mungu akubariki sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Safi kabisa. Mwambie mwenzako safi kabisa.
Safi kabisa.
Mwambie na mwingine safi sana.
Safi sana.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah tena.
Amen.
Ya, najisikia vizuri kabisa, niko salama. Kambi yangu iko vizuri. Yaani ulinzi umetosha, na waona Wamasai wengi pale. Unajua Wamasai wengi ni walinzi kwa sababu wamezoea kuilinda masimba yasile wanyama. Ndio maana nao wako mjini sasa hivi wanawalinda wanadamu wasivamiwe na vibaka. Amen.
Amen.
Nimshukuru Mungu, nimshukuru pia mchungaji Albert Kulwa, nimshukuru mama mchungaji, niwashukuru viongozi wote wa kanisa hili, nikushukuru wewe pia ambaye uko mahali hapa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mke wangu na watoto wangu wanawasalimia, nimeongea nao asubuhi, wako salama. Amen.
Amen.
Mimi hapa sasa nimekuwa mwenyeji na nitajitahidi kadri niwezavyo kuja mara kwa mara, na wala msifikiri kwamba mtaniita, kwamba mtasubiri mpaka mnialike mniandalie sijui nini nini. Uzuri hapa mavyombo nimeyaona yapo, maiki zinaongea, watu mpo, waimbaji wapo, wanamuziki wapo, kanisa lipo. Sasa ni nachelewa chelewa nini? Alafu uzuri sema ehe, misosi ipo.
Ehe.
Unajua nyinyi hamsomi maandiko vizuri. Biblia inasema hivi, Yesu mara ya kwanza Alienda Jerusalem. Alivyoenda Jerusalem hawakumuelewa. Sio Jerusalem. Kuna mji Yesu alienda hawakumuelewa, hawakumtambua, hawakumpa heshima, hawakufanya inavyotakiwa kufanyika. Halafu ule mji akauacha. Halafu akaenda Yerusalemu. Alivyoenda Yerusalemu, wale watu wakatandika vitenge na matawi ya mitende. Wale watu wakaimba wakisema hosana juu mbinguni na duniani iwe amani.
Yes. Amani. Amen.
Sikiliza, hakuna mji ambao Yesu alirudi mara ya pili, ni Yerusalemu peke yake.
Yes.
Maana aliona yale masifa, yale mavitu yale, akasema huku nitarudi, huku ndo kwenyewe.
Amen.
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 Mimi nakwambia wewe, ungepata bahati ya kula mamisosi nayo kula mimi kwa yule mama kule, ungepata wito wa injili sasa hivi wewe. Sasa kama kuhubiri ndo hivi, kama ndo maraha haya. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Yaani najisikia vizuri kabisa. Yaani niko sawa sawa. Jana nilisema nishindwe tu mimi mwenyewe. Lakini kama ni mavyombo yapo, sio mimi napenda mavyombo. Kula tunakula, tunalala sehemu safi, tunapewa maji ya moto. Nataka nini sasa? Nataka nini? Safi sana. Amen.
Amen.
Sasa uko tayari? Mwambie mwenzako uko tayari?
Uko tayari?
Mwambie tena uko tayari kulisikia neno la Mungu?
Uko tayari kulisikia neno la Mungu?
Kusikia ujumbe wa Bwana?
Kusikia ujumbe wa Bwana?
Muulize kama yuko tayari.
Uko tayari?
Waulize wawili uliokaa nao, mwambie ndugu yangu uko tayari kulisikia neno la Mungu?
Uko tayari? Uko tayari
Kusikia ujumbe wa Bwana?
kusikia ujumbe wa Bwana?
Pigia Yesu makofi na vigeregere. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu.
La Mungu.
Biblia inasema Yesu akawaambia, mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno litakalo katika kinywa cha nani?
Yes. Yes.
Cha Bwana.
Cha Mungu. Yes.
Kwa hiyo sio mikate tu na machapati ndio yanasababisha tuishi. Kuna kingine zaidi ya mapilau hayo ambayo ni neno la Mungu aliye hai. Amen. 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 Biblia inasema ulituma neno lake huwaponya watu na huwatoa katika maangamizi yao. Ukilipokea neno unatoka kwenye maangamizi. Ukilikubali neno unatoka kwenye mauti. Jamaa moja akamwendea Yesu akamwambia, mtumwa wangu anaumwa, yuko hoi. Yesu akaona yule ni mtumwa, hatakiwi kuponywa. Yesu akamwambia, sio vizuri chakula cha watoto kuwapa nini mbwa. Hey, Yesu akasema sawa sawa tu, hakuna shida, lakini hata watumwa huwa wanakula kwa bwana zao. Wewe sema neno tu na mjakazi wangu atakuwa mzima.
Yes.
Neno tu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tatizo lilonalo ni hili, unapenda kuombewa tu, haupendi neno. Watu waseme amen. Hii mic leo jamani, leo yani leo. Yani leo siwaachii. Hey, mwambie mwenzako leo hatuachii. Amen. Tatizo letu walokole, tunapenda kuombewa tu, hatulipendi neno, hatupendi neno, tunapenda kuombewa tu, kuombewa. Hiyo ndio Nawaambia, neno la Mungu ni zaidi ya maombi. Kwa sababu Biblia inasema neno ni Mungu mwenyewe. Ukilipokea neno, Yesu ameingia ndani yako. Na akikaa Yesu anafanya mambo yake, anaanza kukufundisha, anaanza kukuelekeza, anaanza kukuongoza, anaanza kukuguide, anayaponya magonjwa yako ndani yako, maana hakaagi na magonjwa. Haleluya! Yesu hakaagi na magonjwa, hakai na magonjwa. Biblia inasema kuna urafiki kati ya giza na nuru, kuna urafiki kati ya Kristo na Beliali, kuna shirika kati ya Kristo na Shetani, kuna uhusiano kati ya wachawi na Yesu. Yesu akiingia wachawi wanaaga wenyewe tu. Lipokee neno kwa jina la Yesu aliye hai. Lipokee neno kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yes.
Lipokee neno kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yes.
Lipokee neno kwa jina la Yesu aliye hai.
I receive.
Lipokee injili kwa jina la Yesu aliye hai.
I receive.
Lipokee injili kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Injili, Biblia inasema injili sionei haya, maana ni uweza, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Pokea wokovu kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ndoa yako iokolewe kwa jina la Yesu.
I receive.
Biashara yako iokolewe kwa jina la Yesu.
I receive.
Watoto wako waokolewe kwa jina la Yesu.
I receive.
Ni uweza wa Bwana uletao wokovu.
Amen. Oh yes.
Hii ndiyo injili ya Yesu aliye hai. Amen. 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 Leo nataka nikupe vitu vitatu au viwili hivi. Sema ehe. Nataka nikupe historia ya watu kama watatu hivi. Nikuchambulie hao, alafu Bwana atupe mafunuo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3. Mimi nitataka usome mstari wa kwanza. Ujumbe upo mstari wa kwanza mpaka wa 27. Ujumbe upo mstari wa kwanza mpaka wa 27. Ila tutasoma tu kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 7. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yule msomaji.
Wafalme wa Pili. Si ndio baba?
Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
Ndio. Oh yes. Neno la Mungu linasema, basi Yoramu mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka 12. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake. Maana akaiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wanakondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Mstari wa 5. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule mfalme wa Yoramu katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Watu wa Mungu, haleluya.
Haleluya tena. Pigia Yesu makofi na vigeregere vizuri kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Watu wa Mungu, amen. Kanisa la Bwana, amen. Amen. Sikiliza nikwambie, hizi ni habari njema za Yesu. Habari za ajabu kabisa ambazo mimi sikuwahi kuzielewa. Niliposoma hapa nikagundua mambo ya ajabu. Nikagundua njia nyepesi kabisa, laini ya kuwashinda wabaya wanaosimama kinyume na wewe. Njia nyepesi kabisa ambayo haihitaji uishie darasa la 3C.
Amen.
Haihitaji kisomo wala elimu.
Oh yes.
Inahitaji uelewe hili tu basi.
Oh yes.
Uko tayari nikufunulie kwa jina la Yesu?
Ndio.
Uko tayari nikufunulie kwa jina la Yesu?
Amen.
Uko tayari nikufunulie kwa jina la Yesu?
Oh yes.
Uko tayari maadui zako wapige magoti mbele yako?
Oh yes.
Uko tayari waanguke chini kwa jina la Yesu?
Amen.
Uko tayari wakusujudie?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Biblia inasema huyu mfalme Yoram alikuwa ni mtoto wa mfalme Ahabu. Amen. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, amen.
Amen.
Nisikilize vizuri hapo mwanzo, mwambie mwenzako muangalie mhubiri.
Ndio. Mwangalie mhubiri.
Mwambie mkazie macho. Mwambie macho kodo.
Macho kodo.
Haleluya.
Amen.
Huyu mfalme Yoram, Biblia inasema alikuwa ni mtoto wa Ahabu. Ahabu ni moja kati ya wafalme wabaya kuwahi kutokea Israeli. Kwa sababu yeye baba yake aliitwa Omri. Omri. Amen. Aliitwa nani? Omri.
Yes.
Na babu yake aliitwa Zimri.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia kwa babu yule anaitwa Zimri alikuwa anaabudu miungu na sio Mungu wa Israeli.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akawa hampendi pendi hivi. Unajua Mungu huwa hawapendi pendi waabudu miungu.
Mm.
Hawapendi wachawi wachawi. Hawapendi watu wanapenda ushirikina. Watu ambao wanaambia hivi kabiashara kakawezi kuendelea mpaka uweke kadawa. Hawapendi pendi hao watu. Hapendi hayo mambo. Anataka Yesu aabudiwe peke yake, asujudiwe peke yake, ategemewe peke yake.
Yes. Amen.
Haleluya. Haleluya. Weka kalo kidogo hapo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tofauti kabisa. Hakunielewa. Maana alishapenda, sio alishapenda, sio alisharushiwa jini. Maana ukisharushiwa jini unapenda hata kama ni kichaa. Unakuwa kichaa kabisa na wewe. Haleluya. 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 Yule binti baada tu ya ule uchumba tu hata hajaolewa, alikuwa haumwi, akaanza kuwa na banwa kifua. Kifua, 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 kifua. Kuweka mikono, jini likalipuka. Tumempenda sisi kina Abdalla, sisi kina Rashidi, tuko majeshi. Nikamwambia, uliyataka mwenyewe, si ndio? Hii ngoma na kuacha nayo mpaka uwe na akili. Yaani uyabebe kwa akili zako afu nisumbue mimi. Mimi sio mhubiri wa design hiyo. Kama majini unayataka, kaa nayo. Kama unafikiri yanalipa, kaa nayo. Lakini ukiyakataa na ukamkubali Yesu, yanatoka. Nawaambia ukweli. Ukiyakumbatia, kwa sababu majini mengine hayaonekani, yaliyo mengi hayaonekani, ila yamebebwa na majina, yamebebwa na kazi, Yamebebwa na vyakula, yamebebwa na mavazi mnayopewa hayo, yamebebwa na mapicha mnayoangalia ya ngono, yamebebwa na vitu vingi.
Mm. Ndio. Kabisa.
Na mimi nikamwambia kama unamtaka Yesu, kubali kumwacha huyo. La sivyo mimi siombi, nenda kwa mchungaji wako. Si una mchungaji wewe? Wachungaji ndo kazi yao hiyo, wakemee majini, yatoke watu wawe salama. Mimi sio kazi yangu hiyo. Tuheshimiane tafadhali. Haleluya. Biblia inasema Yezebeli akaambatana na miungu, akaibeba miungu, akaja nayo kwenye taifa la Israeli. Bahati mbaya ni hii, Israeli walikuwa na makuhani, walikuwa wanafanya ibada, walikuwa wana ibada. Biblia inasema Yezebeli alivyoingia akawakamata makuhani wote, akaanza kuwaua, akawapiga, akawachinja. Ndio ugomvi wake na Eliya nabii wa Bwana ukaanzia hapo. Sasa Biblia inasema hivi, nisubiri wa ujumbe. Amen.
Amen.
Biblia inasema ikafika hatua akazeeka, hana nguvu, akamuinua kijana wake anaitwa nani? Yoram. Amen.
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 Yoram akaanza kutawala. Yoram akaanza kutawala. Wakati huo baba yake bado yupo. Na kulikuwa na mkataba kati ya Israeli na mfalme Mesha wa Moabu. Kwa sababu ukiangalia ile jiografia ni ramani, mimi nimewafuatilia wa Moabu. Moabu, taifa la Moabu chanzo chake. Sema ehe. Samani kwanza naomba nikupitishe huko tu kwanza. Amen. Amen.
Amen.
Moabu chanzo chake ilikuwa ni baada ya Mungu kuiangamiza Sodoma na Gomora, akapona Lutu na binti zake wawili. Maana mke wake aliambiwa usigeuke nyuma kuangalia shetani, yeye akageuka kuangalia mauchawi na mangoro na mauzinzi yale yanavyoungua moto, akawa nguzo ya nini?
Ya chumvi.
Halafu akabaki na mabinti zake. Wale mabinti zake wanamwona baba yake ni mzee. Akasema baba huyu anakufa huyu sasa hivi, na atakufa hajaacha uzazi. Na humu mote walikimbilia nchi ambayo haina vijana, haina wanaume. Mkubwa akasema tumleweshe baba yetu alewe, halafu mimi wa kwanza niende nilale naye, walau nimzalie baba mtoto. Unaona? Wakampa pombe, wakaenda naye, wakalala naye, wakaamka asubuhi hajijui, haelewi amefanya nini. Akazaa mimba, akabeba mimba, akazaa mtoto, akamuita Moabi. Akawa ni taifa lake. Akaingia tena yule wa pili, binti mdogo, na yeye akamlewesha kesho yake, akalala naye baba yake, akabeba mimba, akamuita Amoni. Kwa hiyo kama una mtoto anaitwa Amoni, pole, ni nzao ya baba aliyelala na mtoto wake. Unajua marokole yana ujinga fulani hivi. Yanaitaita majina hata hayaelewi yametoka wapi, maana yake nini, yanaita tu kwa sababu mimi nilimpenda Amoni. Ulimpenda Amoni, acha ujinga wewe. Kina Amoni wote nyosheni mikono juu. Haleluya. Tuache haya. Sasa Biblia inasema hivi, huyu mfalme Mesha wa Moabu, Biblia kulikuwa kuna mkataba. Na mkataba kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na nchi kubwa, halafu wa Moabu kwa sababu walikimbia kwenye kanchi kadogo kwenye mlima, walikuwa na nchi ndogo. Lakini Mungu aliwasaidia wakawa ni wafugaji wa kondoo. Amen. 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 Amen.
Amen.
Wakati wanafuga kondoo hawana maji, hawana malisho, wakawa wanaomba kwa taifa la Israeli walishe kondoo zao, wanyweshe kondoo zao, lakini wakawa wanalipa ushuru. Kodi haijaanza kwa Samia, Imeanza tangu enzi hizo, wakawa wanalipa kodi, na kodi yake walikuwa wanachukua kondoo wa kike 100,000, 100,000, manake ni 100,000. Wanawanyonyoa yale manyoya, yale manyoya wanampelekea mfalme wa Israeli kama ushuru. Halafu kondoo wa kiume 100,000 wanawanyonyoa wanampelekea mfalme wa Israeli kama ushuru. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna biashara isiyo na ushuru. Mwambie zako, hakuna biashara isiyo na ushuru. Hakuna biashara isiyo na kodi. Mwambie hakuna biashara isiyo na faida.
Hakuna biashara.
Usikubali kufanya biashara ndugu yako ambaye haina faida. Kama haleti faida mnyang'anye, maana hana akili. Wewe mwambie mwenzako uleta faida. Mwambie bila faida kanisa liendi. Yesu anapenda faida. Mwambie ndio maana akawapa wengine watano ili wazae tano, wengine tatu wazae ngapi?
Oh yes.
Tatu. Na mwingine mmoja ili azae moja.
Amen.
Mungu anapenda faida. Amen. Je, unapenda faida?
Ndio.
Pokea faida kwa jina la Yesu. Pokea faida kwa jina la Yesu. Pokea faida kwa jina la Yesu. Pokea faida kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anapenda faida. Biblia inasema hivi, sema ehe. Sema ehe.
Eh.
Biblia inasema biashara zikaendelea. Biashara zikaendelea. Biashara zikaendelea. Wakaendelea kupata faida. Wakaendelea kupata faida. Jamaa akaendelea kulipa kodi. Akaendelea kuwapa kodi, kuwalipa mwaka kwa mwaka. Biblia inasema ikatokea siku mfalme Ahabu akafa. Mfalme Ahabu akafanya nini? Akafa. Mfalme Ahabu alivyokufa, hapo ndipo matatizo yalianza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo si umepoa. Nimeanza kinyonge sana. Maana hata mpiga kinanda hayupo, ndo anayeshoot eh. Sasa itakuwaje? Maana ndo nilikuwa nawaandaa watu kwanza, sianza kuhubiri. Wewe unaweza kupiga pia tu hapo. Sasa leo unakaaje sasa huko? Ungekaa kule ukawa shemasi. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Mfalme Ahabu akafa. Sema ehe.
Eh.
Alivyokufa ndo aliyeingia mkataba na Moabu ya kwamba atakuwa akilipa sufu. Biblia inasema ya kwamba mfalme Ahabu alivyokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli, akaacha kuleta vitu, akagoma kuleta zile sufu, akatumia zile mali kujiimarisha kijeshi, akagoma kuleta kila kitu. Kuna watu wamegoma kukulipa fedha zako. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo tunawasaka hao.
Amen.
Nasema tunawasaka siku ya leo waliogoma kufanya biashara na wewe, tunawaamuru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Wamebeba mtaji wako wakakimbia, tunawarejesha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Oh yes.
Wamekuharibia mambo wakaenda, tunawarejesha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Oh yes.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema baada ya kufa, baada ya mfalme kufa, na yeye akageuka, na yeye akageuka, akajifanya na yeye ni kidume, akajifanya na yeye ana nguvu. Ndivyo walivyo wanadamu, wanasubiri biashara yako ife, wakati imekufa ndio wanakugeuka. Hata mke wako amekugeuka baada ya uchumi wako kufa.
Ndio.
Yawezekana mme wako amekukimbia baada ya ndoa yako kufa, baada ya uchumi wako kufa.
Yes.
Lakini asubuhi ya leo Bwana amenituma kwako ya kwamba watapigwa na utarudishiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haya ya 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 ya.
Yeah.
Haya ya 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 ya.
Yeah.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, yawezekana mme wako alikupenda kwa sababu ya sura yako. Sura yako ilivyokufa na yeye akaanza kukukataa. Yamkini alikupenda kwa sababu ulikuwa una umbile zuri.
Ndio.
Maajabu umeumwa, umbile lako limepotea, limeanza kufa, na yeye ameanza kukukimbia.
Eh. Yes.
Alikuwa anakuita baby, leo anakuita bibi. Asubuhi ya leo tunaye Yesu aliye hai ambaye anarejesha watu kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haya, haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, wazazi wako walikuwa hai, ndugu zako walikupenda, Ndugu zako walikupenda kwa sababu baba yako alikuwa hai, kwa sababu alikuwa na mali.
Ndio. Amen.
Walikupenda kwa sababu ya mali za baba yako. Alivyokufa wamekugeuka, wamekugeuka, wameanza kutafuna mali za baba yako, wamekugeuka.
Ndio.
Na kuhakikishia, ukimkubali Yesu siku ya leo atawapindua pindua na kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Hey!
Amen.
Haleluya! Yamkini kuna watu waliambatana wewe, yamkini mashemeji zako, kwa sababu mume wako alikuwa na hela, kwa sababu mume wako alikuwa na mali, kwa sababu mume wako alikuwa na mali, alikuwa yuko hai, lakini alivyokufa tu mume wako, wamekugeuka. Cha ajabu hata kazini kwako wameanza kukugeuka. Bosi wako alikuwa anakuheshimu, lakini leo hakuheshimu. Leo anakuona kama kinyago. Mwambie nipe dakika 2 tu, mwambie akupe masaa 2 tu, mwambie akupe siku moja tu, maana Mungu wa Israeli tunayemwabudu mahali hapa.
Yes, yes. Oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes.
Hey, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, kabla ndoa haijafa, watu walikuheshimu, walikupenda, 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 walikupenda. Wakati bado ndoa iko hai, wakati bado biashara ziko hai, zilivyoanza kushuka chini, ndugu zako, jamaa zako wameanza kukukimbia. Ukipiga simu zao hawapokei, wengine wamekublock, wamekuwa kwenye blacklist. Unajaribu kutafuta namba zao wala hauzipati. Sikiliza nikwambie, hiyo ni kazi ya wanadamu, lakini Yesu aliye hai hayupo kama wanadamu, hayupo kama wanadamu, hayupo kama wanadamu, hayupo kama wanadamu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, haya ya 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 haya ya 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 haya ya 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 ya.
Amen. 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 Amen.
Sikiliza nikwambie, wanadamu wamekublock, lakini Yesu hajakublock. Wanadamu wamekuweka kwenye blacklist, Yesu amekuweka kwenye nuru list, Yesu amekugiza. Ya.
Yes, yes, yes.
Wanadamu wamekufuta, lakini Yesu hajakufuta.
Oh yes. Oh yes.
Biblia inasema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake.
Amen. Ndio. Oh yes, Daddy.
Ametuchora Yesu.
Amen.
Yesu amekuchora.
Hallelujah.
Yesu amekuchora.
Hallelujah.
Mwanamke, Yesu amekuchora.
Hallelujah.
Kijana, Yesu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, Mesha akaingiwa na tabia za kibinadamu, tabia za wanadamu. Wanakupenda kwa sababu una vitu, wanakupenda kwa sababu una upako, wanakupenda kwa sababu una mali, wanakupenda kwa sababu ya sura ulionayo, wanakupenda kwa sababu ya mashamba ulionayo, wanakupenda kwa sababu yako kaduka.
Ni kweli kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Siku kamekufa ndio utawaelewa. Sikiliza nikwambie, mashamba yanakufa, biashara zinakufa, ndoa zinakufa, wanaume wanakufa, watoto wanakufa, lakini Yesu aliye hai hajawahi kufa, hajawahi kufa, hajawahi kufa.
Oh yes, oh yes. Oh yes. Amen. Hallelujah.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Yesu ni Mungu aliye hai. Nawaambia hajawahi kufa. Hata pale msalabani Yesu hakufa. Alibadili state, alichange, alibe transformed kutoka kuwa mwili akawa roho, ili ayaendee mashetani ambayo ni roho, ili amwendee shetani ambaye ni roho, ili aendee machawi ambayo ni roho. Alibadilisha state. Sikiliza, natamani Yesu akubadilishie state kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe kiumbe tofauti na kiumbe cha kibinadamu, uwe mwanadamu asiye wa kawaida.
Amen. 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 Hallelujah.
Ayayayayaya, ayayaya, akubadilishie state kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. I receive. I receive. I receive.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, hizo ni injili, theolojia ya kibinadamu ya kwamba Yesu alikufa halafu akawekwa msalabani halafu akazikwa. Sikiliza nikwambie, ni kweli Yesu alikufa, lakini alikufa kwa mwili, lakini katika roho alibadilisha state, alibadilisha, transformed. Alitoka kuwa mwili akawa roho 100%. Maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hey.
Ayayayayayaya. Ayayayayayaya. Hey! Haleluya. Haleluya. Mfalme Mesha, mfalme wa Moabu Mesha akamwasi Bwana, akamwasi Yoramu, akamwasi Bwana, akajitengenezea jeshi lake, Akaanzisha biashara yake.
Amen. Yes. Oh yes. Ndio.
Hata wewe amekuasi, mke wako amekuasi, amejenga nyumba yake mwenyewe, ameanzisha biashara yake mwenyewe. Mme wako amekuasi, ametengeneza mambo yake mwenyewe.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, Bwana ametupa siku ya leo ili hayo yote yakome.
Oh yes. Oh yes.
Bwana yakomeshe, Bwana yakomeshe kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaweza kuipandisha kidogo hii nilionayo. Haleluya, haleluya. Pointi ndogo tu, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Mesha akamwasi, Mesha akamwasi. Nataka nikwambie, dhambi ya uasi ni mbaya, dhambi ya uasi ni mbaya. Na ndiyo maana serikalini dhambi ya uasi haisameheki, hauwezi kusamehewa, haina mdhamana, haina si nani. Ukishtakiwa kwa uasi na uhaini, adhabu yake ni kifo ama kufungwa milele. Nataka maadui zetu tuwahukumu kifo, tuwahukumu kifungo kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Eh?
Nataka wachawi, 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 wachawi wanaoroga ndoa yako, tuwahukumu kifo, tuwahukumu kifo kwa jina la Yesu aliye hai.
Eh? Eh? Amen. Hallelujah. Amen.
Hey!
Hey.
Haya, mwambie uliye naye wahukumiwe kifo kwa jina la Yesu.
Hey. Ahukumiwe kifo kwa
Wachawi wahukumiwe kifo kwa jina la Yesu. Muulize, mbona mnyonge au wewe mchawi? Mwambie wahukumiwe kifo kwa jina la Yesu. Waambie watu watano wahukumiwe, wahukumiwe kifo kwa jina la Yesu aliye hai. Unawaambia acha umekaa wewe, acha ushamba. Waambie wahukumiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Hey! Haleluya! Wale wabaya wako, wale wabaya wako waliokuasi, walioiasi huduma yako, walioasi watoto wako, waliokutelekeza, wamekuachia watoto, wamekukimbia, tunawahukumu kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, ya, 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 ya.
Amen. Yeah, yeah.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Mfalme Yoram akaangalia akasema, huyu ameniasi, na adhabu ya kuasi huwa ni kifo, hakuna adhabu nyingine.
Haipo.
Mwambie uliyekaa naye, hakuna adhabu nyingine kwa waasi walioasi ndoa yangu, hakuna adhabu nyingine.
Hakuna adhabu nyingine.
Sikiliza, inawezekana Mungu wako ni mpole, lakini Mungu wangu ni Mungu wa majeshi, Mungu anayechinja chinja mabali, Mungu anayeharibu haribu wabaya.
Yeah.
Sikiliza nikwambie, yawezekana Bwana wako ni wa amani peke yake, lakini wangu ni wa amani, lakini ni komando wa vita.
Hey. Hey. Hapana. Hapana, huyo huyo. Ndio.
Anaweza kuingilia kati akawaharibu wabaya kwa utukufu wa jina lake.
Hallelujah. Yeah. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Aya, haleluya, hey, haleluya.
Amen. Kumekucha.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Mfalme Yoram akaanza kukagua jeshi lake. Biblia inasema akaanza kuwahesabu, akawahesabu wana wa Israeli, akagundua namba yao hawako wengi sana, akagundua walivyo wao sio wengi sana.
Ndio. Ndio.
Akawagundua kwamba jeshi alilonalo halitoshi, akagundua ya kwamba mtaji alionao hautoshi, akagundua ya kwamba kazi alionayo haitoshi.
Ndio.
Haitoshi, haitoshi, hatoshi. Akahesabu, kawahesabu wana wa Israeli, kahesabu lile jeshi, kahesabu lile jeshi, akasema hawatoshi, na mimi nataka nikamhukumu kifo yule muasi, maana ameniasi. Naendaje sasa? Sema naendaje sasa? Mwambie yule kanaye, naendaje sasa? Naendaje sasa? Maana yuko muasi. Mwambie maana yuko muasi. Naendaje sasa? Na leo lazima akubali, leo lazima achinjwe, leo lazima apige magoti. Sasa naendaje? Hey, nisikie makofi kwa Yesu aliye hai.
Ndio.
Nisikie nderemo kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Mfalme Yoram alivyowahesabu wanajeshi wake, sema ehe, Alivyohesabu wanajeshi wake, akagundua watoshi.
Mm. Mm.
Akagundua watoshi.
Mm.
Sikiliza nikwambie, hata Yesu amekuhesabu.
Mm.
Amehesabu biashara yako, amehesabu mtaji wako, amegundua hautoshi.
Ndio. Oh yes. Kabisa.
Anataka kuongezee kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio.
Anataka kuongezee kwa jina la Yesu.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Amehesabu nguvu yako, amegundua haitoshi, amegundua haitoshi.
Oh yes. Kabisa.
Amehesabu kazi yako, ameiona huduma yako, ameona upako ulionao, amegundua hautoshi.
Ndio. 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 Oh yes.
Anataka kuongezee.
Oh yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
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 Hey! Hey! Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Mungu akamwambia wahesabu wale watu. Alivyogundua watoshi, akamwambia Mungu unafanyaje? Mwambie mwenzako, je, Mungu anafanyaje sasa? Mwambie Yesu anafanyaje sasa? Mwambie jiandae, yuko tayari, atafanya maajabu. Haleluya. Biblia inasema Mungu akampa ufunuo. Sema pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Mwambie tena pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Mwambie pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, sema ehe. Biblia inasema hivi, Mfalme Yoram alivyogundua jeshi halitoshi, akawaza nani rafiki yake? Rafiki yake ni nani? Yuko wapi ndugu yake? Akawaza ndugu yake ni nani? Mwambie mwenzako rafiki yako ni nani? Ndugu yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Ongeza sauti, muulize, hivi rafiki yako ni nani? Hebu mtikise mkono, mwambie acha kujikausha kausha. Waulize watu wawili watatu, rafiki yako ni nani? Rafiki zako ni akina nani? Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, siwaiti nyinyi watumwa, siwaiti nyinyi watumwa, bali marafiki, bali marafiki, ayayayaya, bali marafiki, bali marafiki.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Mm. Oh yes. Yes, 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 yes.
Siwaiti nyinyi watumwa, siwaiti nyinyi watumwa, bali rafiki.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, rafiki wako wa kweli wala sio mme wako, wala sio mke wako, wala sio ndugu yako, bali ni Yesu, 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 bali ni Yesu.
Kweli. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mpokee Yesu awe rafiki yako, mpokee Yesu awe rafiki yako, Yesu aliye hai.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, marafiki wa duniani wanaweza kukuacha, wanaweza kukutelekeza, wanaweza kukuacha, wanaweza kukukimbia. Marafiki wa duniani wanakutangaza ya kwamba unaumwa ukimwi, maana uliwaambia shida zako. Hao ni wa duniani, lakini Yesu aliye hai hawezi kutangaza, maana anasema yeye ndiye rafiki wa kweli.
Hawezi. Hawezi, hawezi.
Yesu aliye hai. Mpokee Yesu aliye hai, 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 mpokee Yesu aliye hai.
Amen. I receive. Pokea Yesu. Amen. Amen. I receive. I receive. Amen. Amen.
Haleluya! Yesu ndiye rafiki wa kweli. Sikiliza nikwambie, hakuna rafiki zaidi ya Yesu. Hao wanadamu wanakudanganya, hao wanadamu wanakudanganya, wanajikomba kwako ili wape kitu fulani. Nakwambia ule ukweli, hao wanakudanganya, lakini Yesu aliye hai, niliwaambia jana na juzi, Yesu habahatishi. Yesu habahatishi, hachezagi mchezo wa kubeti. Yesu huwa habeti. Akisema ndio ni ndio, na akisema hapana ni hapana. Natamani aseme ndio siku ya leo.
Amen.
Aseme ndio kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Aseme ndio siku ya leo.
Amen.
Nasema aseme ndio kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mesha akawaza. Akawaza. Sasa nimewahesabu, nimegundua namba haitoshi. Nafanyaje? Nafanyaje? Biblia inasema akagundua yuko rafiki yake, yuko ndugu yake, yuko ndugu yake anaitwa mfalme wa Yuda.
Ndio.
Mfalme wa Yuda.
Oh yes.
Unamfahamu mfalme wa simba la kabila la Yuda?
Ndio.
Anaitwa Yesu aliye hai.
Oh yes.
Anaitwa Yesu aliye hai.
Oh yes.
Yuko mfalme wa Yuda.
Ndio.
Yuko simba wa Yuda.
Oh yes.
Ya. Hey, simba wa Yuda.
Ndio.
Mesha kadani Yoramu akajua yuko mfalme. Biblia inasema mfalme wa Yuda. Mfalme wa Yuda. Mwambie mwenzako pokea mfalme wa Yuda. Mwambie mpokee Yuda kwa jina la Yesu.
Mfalme wa simba wa kabila la Yuda. Mwambie mpokea simba wa kabila la Yuda. Mwambie anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani akachagua rafiki, akamchagua wa kabila la Yuda, maana aligundua Yesu ni wa kabila la Yuda, naye anaitwa simba wa kabila la Yuda. Simba huyu wa kabila la Yuda ni simba zaidi ya simba wote. Wakitokea simba wa wachawi wanamezwa na simba wa kabila la Yuda. Wakitokea waganga wanamezwa na simba wa kabila la Yuda.
Yes.
Wakitokea wanyama wabaya, sikiliza nikwambie, wewe unayeota unafukuzwa na majini, unaota unafukuzwa na wachawi, unaota unafukuzwa na wanyama, yuko mnyama aitwaye simba wa kabila la Yuda, jina lake ni Yesu aliye hai.
Ndio. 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 Wakabila Yuda. Amen.
Hey! Yesu aliye hai. Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Halafu alivyomwona yule mfalme wa Yuda hatoshi, akaenda kwa mfalme mwingine. Biblia inasema mfalme wa Edom. Aliitwa mfalme wa Edom. Nimeifuatilia Edom. Edom maana yake ni takatifu, ni nchi ya Bwana, ni Jerusalem, taifa la Bwana, kabila la Bwana, nchi ya Bwana. Yule mfalme Yoram akagundua hapa naambatana watu wa Bwana, namtaka simba wa kabila la Yuda, lakini namtaka Jerusalem, naitaka nchi takatifu. Nitaenda na hao watu watatu, tutakuwa watatu, tutaungana, tutawaendea wakina wafalme wale wengine, tutawaendea maadui kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie uleka naye, ungana na mimi kwa jina la Yesu. Ungana na mimi kwa jina la Yesu. Waambie watu watano, tuungane sasa kwa jina la Yesu. Tuwaendee maadui, tuwaendee maadui, tuwaendee wabaya, tuwaendee maadui kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ungana mimi. Haleluya. Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Mshike mkono mwenzako, mwambie tuungane sasa. Mwambie wewe ni kuhani, tena ndani yako yuko mfalme anaitwa Yesu. Mwambie wewe ni mfalme na mimi ni mfalme. Tuungane wafalme, tuiende madhabahu ya Baali, tuwaendee wachawi, tuwaendee wabaya, tuwaendee wabaya. Mwambie anza kwenda, anza kuwaendea, anza kuwaendea, anza kuwaendea kwa jina la Yesu aliye hai. Hey! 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 Ay, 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 ay. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Haleluya. Biblia inasema wakabeba farasi. Wakabeba nini? Wakabeba zana zao. Mwambie kubeba farasi. Mwambie beba silaha zako. Mwambie yule kanae beba farasi. Mtikise, mwambie acha ushamba wewe. Beba farasi. Mwambie beba farasi. Beba mapanga. Beba sadaka. Beba fedha. Beba mazao. Beba maombi. Beba silaha zako. Beba mali zako. Ay, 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 ay. Beba. Hey. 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 Yoram akaungana mfalme wa Yuda. Mwambie ndugu yangu, tunaungana wote. Ila wewe beba silaha zako na mimi nabeba silaha zangu. Biblia inasema mfalme wa Yuda akamwambia Yoram, nitakwenda pamoja na wewe, wala usiogope, tutaungana pamoja. Akamwambia farasi zangu ni farasi zako, ng'ombe zangu ni ng'ombe zako, fedha zangu ni fedha zako. Mwambie uliyekaa naye, mwambie farasi zako ni farasi zangu, ng'ombe zako ni ng'ombe zangu, hela zako ni hela zangu. Tuungane pamoja, twende kwa maadui, tuwaendee. Mwambie haya, anza kutembea, anza kuwaendea, anza kuwaendea, anza kuwaendea kwa jina la nani? La Yesu aliye hai. Ay, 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 ay. Haleluya, haleluya, haleluya. Rama karige tekeno rika ya makari. Haleluya.
Rika ya makano. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema wakaianza safari. Akampitia mfalme wa Edomu, akambeba na mfalme wa Yuda. Wakabeba majeshi matatu. Wanawaendea watu gani? Wa Moabi. Biblia inasema wakaianza safari. Wakaenda siku ya kwanza. Wanaianza safari. Wamebeba hela zao, wamebeba noti zao, wamebeba farasi zao, wamebeba ngamia zao, wakabeba na ng'ombe za kula, wakabeba kila kitu. Wakatembea jangwani, wakaanza kutembea. Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea. Natamani mtu apige hatua. Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea. Siku ya kwanza wakatembea, siku ya pili wakatembea, siku ya tatu wakatembea, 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 wakatembea. Siku ya saba wakatembea. Sikiliza nikwambie, wakatembea siku saba. Saba ni namba ya Bwana, saba ni namba ya Mungu, saba ni namba ya Bwana. Pokea namba ya Bwana, pokea mtaji wa Bwana, pokea namba ya Bwana mara saba, mara saba. Pokea namba ya Bwana, namba ya Bwana, namba ya Yesu, namba saba, namba saba. Pokea namba saba, pokea namba saba. Pigwa chata, pigwa chata ya namba saba, namba ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Ay. Huyu anapiga gitaa yuko wapi? Ameenda nyumbani. Haleluya. Na wewe unataka kusipiga hizo? Kidogo kidogo. Haya. Hey, Bwana ananipa ufunuo hapa. Haya. Haya. Haleluya. Pokea chapa ya Yesu. Biblia inasema hivi, mtu yeyote asinitabishe, kwa kuwa kuanzia sasa mwilini mwangu nazichukua chapa za Yesu. Pokea chapa kwa jina la Yesu. Pokea chapa namba 7 kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hey. Haya, sikiliza. Hatutaki chapa za mafrimasoni. Hatutaki chapa za mashetani. Unajua chapa ya shetani ni hivi. Hiyo ndio chapa ya shetani. Inaonyesha ulevi na uraibu. Lakini chapa ya Yesu namba 7 inaonyesha injili, inaonyesha kutoa sadaka, inaonyesha kuimba, inaonyesha ibada. Chapa ya Yesu pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Namba 7. Sikiliza. Siku ya 7. Sema ehe. Siku ya 7 wakawa wako jangwani. Wako jangwani hapa. Biblia inasema hivi, ilikuwa ni jangwa refu. Kuna kama katambalale hivi, lakini kuna mawe mawe. Halafu mbele kuna mlima, na nyuma ya mlima ndo kuna Wamoabu maadui. Halafu kwenye tambalale hapa pembeni kuna kijito cha maji, yako maji kule. Biblia inasema kile kijito wakaenda kutafuta maji siku 7, maji yakakauka, maji yakakauka. Wafalme na wanajeshi wakaishiwa maji, ngamia na farasi wakaishiwa maji, wanyama wao wote wakaishiwa maji, maaskari nao wakaishiwa maji. Biblia akasema, wakasema tunaendaje sasa? Mwambie jirani yako tunaendaje sasa? Maana ni kama tumeishiwa maji. Mwambie nimeishiwa mtaji, ninaendaje sasa? Mwambie kazi ni kama siipendi sasa, sasa naendaje? Mwambie nimeishiwa, tunaendaje sasa? Biblia inasema wakajikusanya wanajeshi watatu, wafalme watatu, wakajikusanya, wakaanza kuulizana, tumeishiwa maji, tumeishiwa maji, tumeishiwa maji, tunaendaje sasa? Tunafanyaje sasa? Na bila maji ule mlima hatuupandi, bila maji ule mlima hatuupandi. Pokea maji kwa jina la Yesu ili upande mlima. Pokea maji kwa jina la Yesu. Waambie watu watano, pokea maji kwa jina la Yesu. Pokea maji kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea maji. Pokea kwa jina la Yesu. Haya ya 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 ya. Haleluya. Haleluya. Aya, haleluya. Nisikie makofi na vigelegele.
Nisikie makofi na vigeregere. Makofi na vigeregere. Makofi na vigeregere. Haleluya. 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 Wakaanza kushangana. Hawana namna. Maadui wako mlimani. Nakumbuka wametembea siku 7 na hawawezi kurudi siku hizo 7 zote mpaka wafike nyumbani kwao, maana hawana nguvu. Farasi zao zimekonda, wanyama wao wamekonda, wale wanajeshi maaskari wamekwisha. Sikiliza nikwambie, ukitaka Mungu akusaidie, Mungu anapotaka kumsaidia mtu anataka kwanza akonde, aishiwe maji, aishiwe chakula, elimu yake isimsaidie kwanza, yaani kile mtaji wake uishe kwanza, halafu yeye asimame kama yeye. Na akianza yeye, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia.
Oh yes. Oh yes. Ndio, ndio, ndio.
Natamani aanze kwako, aanze kwa jina la Yesu, aanze kwa jina la Yesu, aanze kwa jina la Yesu.
Amen. I receive. I receive. I receive.
Sikiliza,
Amen.
walikuja wakitegemea mafarasi, walikuja wakitegemea mangamia, walikuja wakitegemea makomando wa jeshi. Sasa wamekonda, hawana nguvu tena, hawana nguvu tena. Watoto wangu we, mimi baba yenu sina nguvu tena. Wale jamaa nao wakaishiwa nguvu, wakaishiwa nini? Wakaishiwa nini? Wakaishiwa nguvu, wakaanza kuwayawaya kama vile nini? Mlevi.
Yes.
Wakaanza kuwayawaya kama mlevi, wakaanza kunini kama machela, Biblia inasema wakawa hawana namna. Ayayaya, hawana namna. Kuna mwanamke namuona hapa anawayawaya, hana namna, anamtaka Yesu peke yake mahali hapa, anawayawaya, hana namna, ametafuta namna imeshindikana, maadui wamesimama, wamesimama kiume, hana namna.
Ndio, ndio. Oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes. Amen. Oh yes. Yes.
Sikiliza nikwambie, wakaanza kuwayawaya, wakaanza kuulizana, tunafanya nini sasa?
Mm. Mm. Mm.
Tunafanya nini sasa?
Mm.
Wakaanza kuwayawaya, tunafanya nini sasa?
Mm. Ndio.
Hakuna namna. Wakaishiwa nguvu, wakaishiwa nguvu, wakaishiwa nguvu, wakatosha kabisa. Maajabu yakatokea, maajabu yakatokea, maajabu yakatokea, maajabu yakatokea.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Biblia inasema miongoni mwa kabila la Israeli, watu wa Samaria, akatokea kijana mmoja, akatokea kijana mmoja. Natamani miongoni mwenu atokee kijana mmoja mwenye akili timamu, atokee mwanamke mmoja, atokee mwanaume mmoja, atokee binti mmoja, atokee mmoja kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes. Oh yes. Oh yes.
Biblia inasema akawaangalia wale wanajeshi, akawaangalia wale wafalme, wanawayawaya, hawana namna ya kufanya. Akawaendea, akawaambia, nimewaona ya kwamba hamna tumaini, nataka niwaonyeshe tumaini, nataka niwaonyeshe tumaini, niwaonyeshe tumaini.
Oh yes. Oh yes.
Pokea tumaini kwa jina la Yesu, pokea tumaini kwa jina, pokea tumaini kwa jina la Yesu.
I receive. Pokea tumaini kwa jina la Yesu. Pokea tumaini kwa jina la Yesu.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, Biblia inasema hey, yule kijana, yule kijana, aya, sijakusikia. Yule kijana, yule kijana, yule kijana akawaambia, mtu yote asizimie moyo, asizimie moyo mtu yeyote.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sikiliza niwaambie, sikiliza niwaambie. Asante Yesu umenikumbusha.
Mm.
Hakuwa kijana kumbe, alikuwa ni mfalme wa Yuda.
Mm. Mm.
Mfalme wa nini? Wa Yuda. Aliitwa Yeroboamu.
Mm.
Yehoshafati.
Mm.
Yes, aliitwa Yehoshafati.
Mm.
Mfalme wa Yuda akasimama akasema, kwa nini tunaangamia? Kwa nini tunakufa? Hivi ni kweli Mungu amewaleta wafalme watatu awaue mikononi mwa maadui? Hivi ni kweli Yesu amekuokoa ili akuue? Hivi ni kweli Yesu amekuokoa ili ufilisike? Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Lile ni jamaa likajiuliza maswali magumu. Napenda kumhoji Mungu maswali magumu. Mimi siku moja mchungaji wangu alinipa kauli ngumu. Amen. Aliumwa siku moja mguu. Mguu ukapigwa kama kansa hivi. Ukawa unatoka usaha. Unatoka nini? Unatoka nini? Unatoka nini? Yaani from nowhere ukatoboka mguu. Ukaanza kutoka usaha. Mimi nikaenda siku moja kumsalimia. Nikamwambia, mchungaji unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Nikaangalia kidonda anatembea. Hawezi kutembea.
Hivi hawezi kwenda kuhubiri. Hawezi kwenda kuhubiri. Akaniambia, mwanangu nisikilize. Huyu Mungu ninayemtumikia naona hanielewi. Mungu hanielewi. Hanielewi Mungu huyu. Kama mimi nimeokoka nikiwa binti mdogo, leo nina miaka 70, ninamtumikia Mungu aliye hai. Nikasema hivi, yani akasema hivi, usiku wa leo nimemwambia Mungu hivi, nimemhoji swali hili. Hivi wewe Mungu, wanaokutumikiaga unawatoboa miguu? Nataka unijibu Mungu. Kumbe mtu akikutumikia kwa moyo ndio unaamua umtoboe miguu, si ndio? Kwa hiyo wewe Mungu unatoboaga wanaokutumikia miguu, si ndio? Si ndio? Hivi wewe Mungu wetu, hivi wewe Mungu, naona wewe Mungu hunielewi vizuri wewe. Unanichukulia poa. Sasa nikuulize hii swali. Yaani mtu akiwa mwaminifu akakutumikia miaka 40 ndio unaamua umtoboe miguu. Yaani wewe Mungu ndo malipo haya. Akasema kuanzia leo siombi na sihubiri, nitakuwa nakaa kanisani. Ilichukua siku mbili tu. Kansa kimya, nyauka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu hajakuokoa ili akufilisi. Yesu hajakuokoa ili ufe. Biblia inasema hatutakufa bali tutaishi, ili tuyasimulie matendo ya Bwana aliye hai. Sikiliza nikwambie, haleluya. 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 Yesu kutuokoa sio ili atufilisi. Yesu kutuambia tumtolee sio kwamba ili atufilisi. Yesu hajaja kufilisi watu. Hajaja kuwapa watu magonjwa. Hajaja kuua watu. Mwambie uliyekaa naye, Yesu hajakuokoa ili uwe maskini. Ila yeye alikubali umaskini ili wewe uwe tajiri. Mwambie Yesu alikubali kupigwa ili wewe uwe mzima. Mwambie Yesu alienda kuzimu ili wewe uende mbinguni. Sikiliza nikwambie, Yesu alivyokufa akaenda kuzimu, manake alienda kuzimu kwa niaba yetu ili watakaompokea wasiende kuzimu. Maana alivyoenda kuzimu akamkamata shetani akampiga pingu, halafu akachukua ile hati ya mashtaka akaigongomea wapi? Pale msalabani. Sikiliza nikwambie, sisi hatuendi kuzimu, maana Yesu aliye limbuko alishaenda kuzimu.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Sisi hatuendi kuzimu, tunaenda mbinguni kwa Baba.
Oh yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Hatuendi kuzimu, tunaenda mbinguni kwa nani? Kwa Yesu aliye hai.
Yes.
Sikiliza nikwambie, wakaanza kuwayawaya, wakaanza kuwayawaya, wakaanza kuwayawaya, wakaanza kuwayawaya, wakaanza kuwayawaya.
Yes. Yes. Ndio.
Ayayaya, watu wanielewi. Wakaanza kuwayawaya wale jamaa.
Ndio.
Wale wafalme wangapi? Wale wafalme wangapi?
Watatu.
Wale wafalme wangapi?
Watatu.
Wale wafalme wangapi?
Watatu.
Sauti yako ya kipagani hiyo. Wale wafalme wangapi?
Watatu.
Watatu.
Yes.
Wakaanza kuwayawaya, wakaanza kuwayawaya. Tunatafuta msaada. Sasa tufanyeje? Tufanyeje jamani? Tufanyeje jamani? Maadui wako kule, wakiangalia mbali wanauona mlima. Halafu hapa ni tambarare, nayo imejaa mawe, maji hayapo. Mlima uko mbele na nyuma ya mlima wako maadui wamekaribia karibu kabisa. Wana watu wanafanya nini? Jamaa kamuuliza Mungu swali gumu. Hivi wewe Mungu umetuleta wafalme watatu ili utuue mbele ya adui zetu? Msema ewe Yesu, ewe Yesu, hivi umeniokoa ili niwe maskini, ili nife na magonjwa?
Hey Yesu. Umeniokoa. Umeniwa maskini.
Hapana, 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 sitakufa bali nitaishi.
Hapana. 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 Sitakufa bali nitaishi.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Waambie watu watatu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Waambie kwenye biashara yako pokea. Pokea kwenye ndoa, pokea kwenye kazi, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Ay. Haleluya. Haleluya. Mwambie uliyekaa naye ongeza ukichaa, mhubiri anakaribia kumaliza. Mwambie ongeza kwa jina la Yesu. Mwambie ongeza shangwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga kelele kwa Bwana.
Amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Sikiliza ufunuo. Sikiliza ufunuo. Wale jamaa walivyoulizana wakakosa majibu. Walivyoulizana wakakosa majibu. Mfalme Yehoshafati, mfalme wa Samaria, Mfalme wa Israeli akauliza swali la ajabu. Akauliza swali la ajabu. Unataka nikuulize? Unataka nikuulize? Unataka nikuulize? Unataka nikuulize? Akauliza waliomzunguka, hivi kwa nini tunahangaika? Kwa nini tunateseka? Kwa nini tunahangaika hapa? Hivi mahali hapa hakuna nabii wa Bwana?
Ndio.
Hakuna nabii wa Bwana?
Yes, yes.
Hivi hapa kanisani hakuna nabii wa Bwana?
Ndio.
Kwa nini nahangaika?
Yes.
Kwa nini maadui wananipiga? Hakuna mchungaji je?
Ndio, ndio, ndio. Yes, yes.
Hakuna nabii wa Bwana? Hayupo. Ayayayayayayaya. Ayayaya. Jamaa alielewa vita yao, vita yao hawataiweza bila ya nabii wa Bwana, bila ya nabii. Aya, hawataweza, hawatatoboa bila nabii wa Bwana.
Yes. Oh, yes.
Pokea nabii wa Bwana, mpokee nabii wa Bwana, mpokee nabii wa Bwana.
I receive. I receive. I receive.
Wewe waambie uliokaa nao, mpokee nabii wa Bwana, mpokee nabii wa Bwana. Waambie watu watano, acha ushamba wewe, mpokee. Hey! Aya, aya, pigia Yesu kelele. Haleluya, haleluya. Mwambie yule kane, mpokee nabii wa Bwana, mpokee nabii wa Bwana. Sikiliza nikwambie, wakasulizana, kwa nini tunahangaika? Kwa nini tunahangaika? Kwa nini hatujui njia? Kwa nini hatuelewi? Kwa nini maji yamekauka? Kwa nini yamekauka? Hivi hakuna nabii hapa? Hivi hapa Mito ya Baraka hakuna nabii? Hakuna nabii hapa? Hayupo mchungaji hapa? Hayupo kuhani hapa? Kwa nini unahangaika? Kwa nini unahangaika? Kwa nini unahangaika? Yule mfalme akapata akili. Mwambie yule kanayepata akili, pokea akili. Tikisa kichwa chake, mwambie pokea akili wewe. Chukua akili kwa jina la Yesu. Pokea akili. Pokea akili. Pokea akili. Pokea akili.
I receive.
Pokea akili.
Napokea.
Sikiliza nikwambie, akili za kibinadamu sio kama akili za kimungu sio kama akili za kibinadamu. Wao walitegemea watafute majeshi mengine, kumbe hawakujua kuna jeshi la malaika wa mbinguni wanaokaa na nabii wa Bwana. Hilo ni jeshi la akiba. Hilo ni jeshi la akiba. La kwako likishindwa, unaichukua jeshi la nabii.
Yes.
Pokea jeshi la nabii.
I receive.
Pokea aya.
I receive. I receive.
Aya. Pokea.
Amen.
Ye. Aya, ya, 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 ya.
Pokea.
Watu hawajanielewa. Pokea jeshi la nabii. Pokea jeshi la nabii. Pokea jeshi la nabii. Pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hey! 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 Hawakujua ya kwamba nabii anatembea na viumbe wasioonekana. Anatembea na viumbe wasioonekana. Wao walitembea na mafarasi yanayoonekana. Wao walitembea na manyumbu yanayoonekana. Lakini nabii wa Bwana alitembea na makerubi na maserafi na malaika na Roho Mtakatifu na viumbe wa mbinguni.
Yes. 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 Yes.
Alitembea navyo, hawakuviona.
Yes.
Hey!
Amen.
Aya, Yehoshafati akapata akili. Mwambie uliye naye, pata akili. Pokea akili. Pokea akili kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu kwa jina la Yesu. Akauliza, hakuna nabii hapa? Hakuna nabii hapa? Hakuna nabii hapa? Hakuna nabii hapa? Na mimi nauliza, hakuna nabii hapa?
Yupo.
Mito ya Baraka, hakuna nabii hapa?
Yupo, yupo.
Mimi sizungumzii nabii wa huko.
Ndio.
Nazungumza nabii wa hapa.
Tunaye.
Nimetumwa kwa ajili ya hapa.
Ndio.
Simzungumzii mchungaji mwingine. Nazungumza nabii wa hapa.
Yes.
Hakuna nabii hapa?
Yupo.
Kwa nini unahangaika? Kwa nini unapigwa?
Ndio.
Kwa nini unakufa haraka?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini unakubali kuwa maskini? Hakuna nabii hapa?
Yeah.
Hayupo nabii hapa?
Yupo, yupo.
Nauliza, hamna nabii hapa?
Yupo.
Hakuna nabii hapa?
Yupo.
Hayupo nabii hapa?
Yupo.
Hakuna nabii hapa?
Yupo.
Mpokee nabii.
I receive.
Mpokee nabii.
Napokea.
Mpokee nabii.
Napokea.
Pokea nabii.
Napokea.
Pokea nabii.
Napokea.
Pokea nabii.
Napokea.
Mpokee nabii kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ah! Ay, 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 ay. Hakuna nabii hapa. Ka kijana kamoja kakakimbia haraka. Kakamwambia mfalme, yupo nabii. Ka kijana kalimuelewa nabii. Wengine wote hawakumuelewa, ila kijana mmoja alimuelewa.
Natamani kijana mmoja amuelewe nabii. Natamani mwanamke mmoja amuelewe nabii. Mwanaume mmoja amuelewe nabii. Ayayayayaya. Wote wakuelewa. Wote wakuelewa. Wote wakuelewa. Hawakuelewa. Kijana mmoja akaenda akamwambia, yuko nabii. Yuko nabii. Yuko nani? Aha, mmejipanga sasa. Yuko nani?
Nabii.
Yuko nani?
Nabii.
Mwambie mwenzako yuko nabii. Mwambie yuko nabii.
Yupo nabii.
Mwambie yuko nabii.
Yuko nabii.
Sikiliza nikwambie. Kale ka kijana. Kale ka kijana.
Ndio.
Siwasikii. Kale ka kijana.
Ndio.
Kale ka kijana.
Yes.
Kakawaambia yuko nabii kule bondeni, kule kwenye kakijito.
Ndio. Yes.
Yuko nabii anaitwa Elisha.
Yes. Ndio.
Anaitwa Elisha.
Ndio, ndio.
Yuko nabii mahali hapa.
Oh yes.
Anaitwa nani?
Elisha.
Anaitwa nani?
Albert.
Anaitwa nani?
Albert.
Mwambie yule kana yuko nabii hapa.
Yuko nabii hapa.
Mwambie yuko nabii hapa.
Yuko nabii hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Albert.
Anaitwa nani?
Anaitwa Albert.
Mwambie anaitwa nani?
Anaitwa Albert.
Hey. Hii ni injili ngumu. Ukiwahubiri watu ambao hawaelewi wanakushangaa. Watasema jamaa anakweza watu. Anajipendekeza kwa watu. Jamani mimi nijipendekeze kwa Albert kweli? Mateni masiara basi. Huyu ni jamaa yangu, ndugu yangu. Ni rafiki yangu. Ni ndugu katika Kristo. Amen. Mimi nijipendekeze kwake ili ifanye nini? Anipe nini? Mimi nahubiri injili ya kweli. Yuko nabii hapa. Anaitwa nani?
Pastor Albert.
Mwambie mwenzako mpokee nabii Albert.
Mpokee nabii Albert.
Mpokee mtumishi wa Bwana.
Mpokee mtumishi wa Bwana.
Mwambie yuko mchungaji hapa.
Yuko mchungaji hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nabii Albert.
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 Albert, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hey. Ah. Ay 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 ay. Ah. Hey. Aya. Haya ni maajabu. Haya ni maajabu. Kale ka kijana kamoja tu kakamtambua nabii. Sijui kama wewe unamtambua. Natamani kijana mmoja au mama mmoja tu, mmoja tu amtambue. Amtambue nabii.
Namtambua.
Amuelewe nabii.
Ndio.
Aelewe upako wake. Aelewe nguvu zake.
Ndio.
Aelewe mamlaka yake.
Kabisa.
Kijana mmoja amtambue.
Ndio.
Mwambie yule kanaye mtambue nabii. Mtambue nabii. Mtambue nabii. Biblia inasema kale ka kijana kakawaendea, kakawaambia hivi, yuko nabii anaitwa Elisha. Nendeni kwa Elisha.
Ndio.
Nendeni kwa nani?
Kwa Elisha.
Nendeni kwa nani?
Kwa Elisha.
Kwa nabii nani?
Elisha.
Nendeni kwa Elisha.
Ndio.
Nendeni kwa mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Na mimi nawaambia nendeni kwa nani?
Kwa Albert.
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 Nawaambia ukweli. Msifikiri kwamba akija nabii mwingine ndio muende. Huyo ni mpitaji. Yuko nabii wa nchi ile. Biblia inasema Elisha alikuwa ni nabii wa ile nchi. Alikuwa ni nabii wa ile nchi. Yuko nabii wa hapa.
Ndio.
Wa mito ya baraka hapa.
Ndio.
Huyo ndio nabii wenu.
Oho.
Mwendeni yeye.
Ndio.
Nasema mwendeni yeye.
Yes.
Mwendeni yeye.
Hey.
Mwendeni yeye. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Amen.
Biblia inasema, sema ehe.
Ehe.
Biblia inasema wale jamaa wakateremka bondeni. Wakateremka bondeni.
Ndio.
Nafikiri wakachukua na zile ng'ombe zilikuwa zimekonda konda zinakaribia kufa. Wakazibeba kama sadaka. Kwa sababu zilikuwa zimeshaanza kukonda, lakini zilikuwa hazijaisha bado. Walikuwa bado wana farasi. Farasi ni wanyama wanaovumilia sana. Wakabeba baadhi, wakabeba sadaka, wakaenda kwa nani? Kwa Elisha. Hakunaga mtu anaenda kwa nabii mikono mitupu. Mimi niwaambie ule ukweli sasa. Kama mnanichukia mnichukie. Na hata mkinichukia nyinyi sio wa kwanza. Maana shetani ananichukia. Labda ni ndugu yako, mtajuaje? Kwa hiyo mimi sielewi na wala hainisumbui kwamba unanichukia. Sikiliza, usiende kwa nabii mikono mitupu. Wale jamaa nafikiri wakabeba farasi ama ng'ombe, wakaenda kwa nabii. Wakatembea wakiwa wangapi? Watatu. Wakaenda kwa nabii, maana njia hawaelewi, maji yamekata, na pale ni jangwani, na mbele kuna mlima, na nyuma ya mlima kuna maadui, Nao wamejiandaa. Biblia inasema Mesha aliandaa jeshi kwa muda wa kutosha, wa kutosha. Biblia inasema miaka 12 alijiandaa. Maana yule Yoramu alitawala miaka 12. Anajiandaa. Alikuwa na jeshi kubwa. Biblia inasema wakaenda kwa nabii. Sema ehe. Wakaenda kwa nabii. Walipoenda kwa nabii, nabii akawalaki, akawatazama machoni hivi. Alipotazama wale machoni, akamuelewa Yehoshafati, nabii wa mfalme wa Israeli. Akagundua alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Ahabu, aliyekuwa anaabudu miungu. Akamwambia, wewe Yoram, kwa nini umeniijia? Kwa nini umeniijia? Maana baba yako ni Ahabu, alikuwa anaabudu miungu. Ni bora uiendee miungu ya baba yako ama uiendee miungu ya mama yako, kama unahisi itakusaidia, maana umeiacha nyumbani kwako. Ni kweli uliiharibu, lakini uliambatana dhambi ya Yeroboamu. Sasa kwa nini usiendee miungu ya baba yako ikakusaidia? Inawezekana wewe una miungu ya nyumbani kwenu, unazo dini za nyumbani kwenu. Iendee dini yako uone kama itachomoa jini. Iendee miungu ya baba yako uone kama itachomoa mapepo. Hayachomoki kwa dini za kukata misalaba. Hayaondoki kwa kubeba Zaburi wala kubeba Biblia. Hayaondoki majini kwa kuvaa rozari.
Yes, kabisa.
Hayaondoki kwa sala za kukata misalaba.
Hilo ni kweli.
Hayaondoki kwa kumsalimia Maria wala Yusufu.
Hey.
Yanaondoka kwa kulitaja jina la Yesu.
Hey, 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 hey.
Jina lipitalo kila jina linaitwa jina la Yesu. Haya.
Hallelujah.
Haya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako, pokea akili. Pokea akili. Pokea akili. Ah. Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. Aya ya ya ya. Nyinyi mnajua kupiga kwa fujo. Mimi napenda fujo. Unajua shetani, kuna aina ya mashetani hayatoki bila fujo. Hayatoki bila fujo. Nawaambia ule ukweli. Yesu alivyoingia Yerusalemu kwenye ile hekalu la Mungu, akawaangalia wale watoza ushuru, akaziangalia zile biashara ndani ya ile hekalu, akawaza hawa niwafundishe au niwaombee? Akagundua hawa nikiwaombea hawatapona, wala nikiwahubiri injili hawatapona, dawa niwafanyie fujo.
Fujo.
Akaanza kupindua meza zao.
Ndio, ndio, ndio.
Aya!
Ah.
Wangapi wako tayari kufanya fujo kwa jina la Yesu aliye hai? Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. Jaribu kufanya fujo kwa shetani. Fanya fujo. Mwambie shetani na kupindua. Pindua shetani. Fanya fujo, fujo, fujo. Ah. Piga, piga. Fujo. Aya ya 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 ya. Haleluya. Haleluya. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, sikiliza nikwambie. Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema Nabii Elisha akamwambia Yoram, wewe sitaki kukusaidia, ila kwa sababu umekuja na mfalme wa Yuda, umekuja na simba wa kabila la Yuda anaitwa Yesu, nitakusaidia kwa sababu yake, kwa sababu ya mfalme wa Yuda. Mwambie mwenzako, kwa sababu ya Yesu uponye magonjwa yako, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya utukufu wa Yesu uinuliwe, ubarikiwe. Kama unaamini pokea. Kama unaamini pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wako tayari kupokea? Kelele za Bwana, kelele kwa jina. Sikiliza nikwambie. Aya, uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Na nyie mko tayari? Sikiliza nikwambie. Nabii Elisha akaongea jambo la ajabu. Jambo la ajabu. Akasema sasa niko tayari kuwasaidia. Nafikiri mchungaji uko tayari kuwasaidia. Nabii wa Bwana uko tayari kuwasaidia. Jamani, nabii amekubali yuko tayari. Nabii yuko tayari. Amekubali yuko tayari. Aya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Nabii akasema hivi. Sema ehe. Nabii akasema hivi.
Kabla sijafanya lolote, kabla sijafanya lolote, nileteni mpiga kinanda. Kabla sijafanya lolote, nileteni mpiga drum. Kabla sijafanya lolote, nileteni mpiga gitara bezi. Mnazubana nyinyi. Nabii akasema hivi, kabla sijatabiri, kabla sijatabiri, nileteni mpiga kinanda, halafu aje mbele yangu, halafu akipige, anipigie kinanda, anipigie mimi nabii, wala sio Mungu, anipigie mimi nabii. Uko tayari kumpigia kinanda nabii? Uko tayari kumshangilia nabii? Uko tayari kumshangilia nabii? Aya. Aya. Sijui tumuimbie wimbo gani nabii? Nani ana kawimbo ka nabii jamani? Nani ana kawimbo? Watu wamezubaa. Hakuna anaweza kupata ufunuo wa kawimbo ka nabii. Kawimbo ka nabii. Kawimbo ka nabii.
Ninayo amani. Ninayo amani. Nina amani tangu Bwana Yesu aniokoe. Nina amani.
Bado. Wimbo wa nabii na sio wimbo wa Yesu. Hamnielewi? Akasema hivi, nileteni mpiga kinanda anipigie mimi nabii. Unatoa baraka ambayo mwanadamu. Nataka tuseme baraka, sio faraja, tuseme baraka tu. Amen. Amen. Halafu pale haufanani, mtanipigia kwaito. Mnaikoreza kabisa. Tukifikia kwenye chorus, wewe kazi yako ni kumwambia Mungu haufananishwi na kitu chochote.
Yes.
Amen. Huo ndio wimbo wa nabii siku ya leo. Tuimbe huo wimbo kwa ajili ya Bwana. Tukimwimbia nabii, tunamwimbia Mungu Yesu aliyoko ndani ya nabii. Aliyoko ndani ya nani? Ndani ya nani? Ndani ya nani? Ya nabii. Tuko tayari? Nataka uimbe tu, funika macho yako. Wewe imba, piga kelele za juu za kuimba. Jesus. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Bwana haufana Jesus na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Come on. Unafanya fanya. Yes, yes, yes. Sauti yako. Unatoa baraka. Sauti yako, sauti yako. Mwanadamu unafanya. Yes, yes, yes. Yes. Unatoa baraka ambazo, sauti yako, unafanya. Yes. Toa sauti yako. Unatoa baraka ambazo unafanya mambo ambayo unatoa baraka Haufananishwi, haufananishwi. Yesu haufananishwi, Bwana haufananishwi, Yesu haufananishwi, Bwana haufananishwi, Yesu, Yesu haufananishwi, Bwana haufananishwi, haufananishwi na magonjwa, haufananishwi. Yesu haufananishwi, Bwana haufananishwi, haufananishwi na mateso, Bwana haufananishwi, Bwana haufananishwi na shida. Rakara rakariamaka tayari namwona malaika, namwona. Uko tayari mtu wa Bwana? Rakariamatakashi rakariamagapako karamakaraga karamagariapaka karamagariapako karamagataka. Uko tayari? Hey! Hey, funika macho. Ayayayayayaya. Ayayayayaya. Rakaria magari. Rakaria magato. Rakaria magata. Achilia malaika.
Rabakaya mantosha.
Hey!
Malaika wa vita.
Yes!
Malaika wa vita.
Yes!
Malaika wa vita uliyetumwa na Mungu kutumika na mimi kwa jina la Yesu, na kuagiza, nenda sasa, fanya vita na watesi wake, fanya vita na maadui zake, katilia mbali, waangamize kwa jina la Yesu.
Hey! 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 Hey!
Habari zao zifutiliwe mbali, kumbukumbu lao lifutike kama ulivyowaangamiza wale maadui, kama ulivyowaangamiza wale watesi, kama ulivyowaangamiza wale wachawi, kama ulivyowaangamiza wale maadui.
Yes! Ramakata. Rakarama. Raka. Yes! Tayari! Tayari!
Senakeribu, waangamize na hawa, waangamize na hawa, waangamize na hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tayari! Wanapigwa.
Rabayabaya, shababababa, rebobosaka, rabababadaba, ramamasaka, serebalaba, rababayaba, ramamamama, sakarababa, rababayaba, rebosakapa. Sirelelelele, lelelelelelelele, rabababababababa, shabamamamamamamama, rababababababababa, shabababababa,
Rakarama takaramari. Rakaria magari ya pako. Rakaria magari ya gata. Rakaria magari ya pira. Rakaria ndamagata. Rakaria takaramira. Rakaria magari ya po. Randa magari ya pako. Kara magari ya tari. Yanda magari paro. Yakaria magari ga. Gar magari ya kina. Rianda magari ya pi.
shababababababa.
Yanda magari ya gata. Gar magari ya paro. Yakaria magatari. Tayari wa Bwana.